I say naitwa Mr. Akilikubwa. Everybody knows me. Kama ulikuwa hujui, tunaongelea makosa 100 ambayo wafanyabiashara huwa wanayafanya mitandaoni, na leo ni kosa namba 8. Kosa namba 8 ni nini? Kuweka matangazo bila caption. I say kwanza nahisi nimekosea, sio kuweka matangazo, kwa sababu ukishaweka tangazo bila caption, hilo sio tangazo, hiyo ni picha, si ndio? Au hiyo ni posti, si ndio? Kwa hiyo unapoweka tangazo hakikisha unaweka caption. Watu wanahitaji kufahamu kile ni nini. Wewe umekiweka kwa sababu unakifahamu. Mimi inawezekana umeniwekea tangazo alafu mimi sijui hicho ni kitu gani, na nimepita kwenye ukurasa wako nimefanikiwa kuona hilo tangazo, lakini sijaelewa yani ile posti ni nini, nini umekiweka. Kwa kipi kitakachonifanya niweze kuelewa ni maelezo. Natakiwa nisome pale chini nikute kuna maelezo alafu nijue kumbe huyu anauza kitu fulani. Okay, na hichi kitu ndio kitu ninachokihitaji. Nitaangalia umeweka namba ya simu, nitachukua namba ya simu nitakupigia. Kwa kuna watu wengine wanaandika maelezo lakini sio maelezo ambayo yametimia, hakuna contact, hakuna mawasiliano yoyote. Sasa hakuna location, yani hakuna vitu vingi. Tangazo halijielezi. Yani mimi nikilisoma nakuwa sijaelewa. Labda niulize kitu kimoja, hivi ukiweka tangazo lako huwa unakaa afu unalisoma tena kuangalia hivi kama mimi ndo nikiwa mteja afu nikakutana na hili tangazo, je, nitalipenda? Hilo ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ujiulize kabla hujaweka tangazo lako mtandaoni. Kwa hiyo acha kuweka matangazo bila caption. Caption ni maelezo kuhusu lile tangazo. Kama ulikuwa hujui, maana hicho ni Kiingereza pia, afu Kiingereza sio lugha yetu, ilikuja na meli, eh? Yeah. Kwa hiyo unachotakiwa kuzingatia ni kuweka tangazo pamoja na maelezo. Usiweke tangazo bila caption, my dear, na kuomba sana usiweke tangazo bila caption. Jitahidi kuweka caption. Unapoweka caption unamvutia yule msomaji, anaweza kusoma afu anaelewa zaidi. Kama kuna discount ataelewa, kama kuna kitu tofauti siku hiyo unatoa labda zawadi tu ataelewa. Kwa hiyo jitahidi kuweka caption. Naitwa Mr. Akilikubwa, ni follow Instagram na Facebook. Nitakushangaa sana kama unaendelea kutizama leo, unaweza kumebahatika kukutana na hili kosa namba 8 halafu hujawahi kunifollow Instagram na Facebook. Natumia Mr. Akilikubwa. YouTube channel pamoja na Telegram channel, nenda ka subscribe sasa hivi Mr. Akilikubwa. Tukutane tena next time katika kosa namba 9.